Marhaba, hii ndio show ambayo inakupa feel maridadi, radio on TV, na ndio maana nakwambia ni saa 3 kasorobo majira ya Afrika Mashariki. Mimi ndo kijana Msudani, sauti ya kiume usipime Laban Shaban. Karibu nami yuko mtoto mrembo kweli, napendeza we.
Asante.
Mtoto show wewe. Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, hii show ina mashabiki wengi sana. Sasa wewe ujitambulishe kwa mtu anakuona mara ya kwanza, alafu hii ndio show yako ya kwanza ya runinga. Hivi jitambulishe basi.
Nijitambulishe kwa maneno ama kwa sauti?
Ah, chagua dada, mbona unaweza kufanya vizuri. Unajua wewe ndo Nandi wangu, wewe ndio nyota ndogo wangu. Nasikia nyimbo yako kama tamu.
Kabisa. Ah. Tautesa huo moyo wako juu ya mawazo, tatatiza hata na mapigo. Hey, hey. Huenda hata damu yako ikapoteza mkondo, ukabaki tu na mapigo, mapigo ya moyo. Oh.
Sauti tamu sana. Ndio sauti ya ninga hiyo.
Asante sana. Ah.
Hiyo ndio Waswahili wanasema nagama yani.
Ya kumtoa nyoka pangoni.
Mbona mzuri hivyo, unaimba vizuri, nimecheki video zako tamu, audio maridadi kabisa.
Na asante. Asante.
Mbona nyimbo haijaenda? Sijaona kama imeenda sana, naona nzuri lakini haijaenda, sijakutana nayo. Kuna kizingiti katika wewe kusambaza muziki wako?
Vizingiti viko vingi, especially wakati wa kusukuma mziki.
Aha.
So unajua tena lazima uwe na zile connections za kusukuma, at the same time hela kama hazipo, sasa ndio inabidi utulize kidogo kwa mpango wa Mungu, polepole kila kitu kinajipa.
Wewe hupendi uzushi, sio?
Naam. Ah, sipendi uzushi.
Ah. Kuna wengi uzushi katika muziki unauza sana.
Ni kweli, lakini mimi sipendi, unajua uzushi nao pia na sifa za mtu.
Eh.
Mi sitaki sifa yangu kuharibika wakati wowote. Mimi ni msichana ambaye niko na principles zangu, acha niweke hata Kiingereza pale katikati.
Aha. Mtu mwenye adabu zake.
Yeah.
Anaitwa Ari Loveness. Ndio jina lako halisi?
Jina langu halisi ambayo inapatikana kwenye kitambulisho ni Grace Pendo Wawanje.
Ah.
Naam.
Mbona mimi nakujua tu Ari, sijajua Pendo, sijajua Grace.
Kwa sababu hujataka kujua.
Ah.
Naam.
Kasi sijachimba chimba, sio?
Hujachimba chimba vizuri, lakini sasa hivi
Ah. Alafu nimegundua majina yako yana mapenzi mapenzi, kuna Loveness na kuna Pendo. Kwa nini?
mamangu alinipenda tu, aliponizaa akanipenda, akanisema huu ndo Pendo na Loveness zote akazichukua.
Aha.
Naam.
Kama unaimba vizuri, Swahili tamu, mashairi matamu sana.
Asante.
Unatokea sehemu gani?
Mimi natokea Pwani kwa babangu Malindi, lakini nimelelewa Shanzu. Naam.
Mbali na kwamba wewe msanii, ni talent ambayo umezaliwa nayo, sio?
Naam.
Na pengine uliimba sana hata ukiwa mdogo.
Kabisa.
The cliche stories like niliimba kwa church, sijui wapi, sio?
Naam.
Vitu kama hivyo. Gospel. Lakini wewe kama gospel artist kweli?
Ah, mimi si gospel artist, tena sitakudanganya.
Na hapana, lakini ulijitambulisha awali sana kwamba wewe gospel artist. Kama mwaka umepita, imekuwaje? Nini kimebadilika?
Vitu badilika, vitu kwa ground huwa ni different siku zote.
Ah. Ni different, eh? Ina maana wewe ulikuwa kama gospel artist, ulikuwa mtu wa kanisani sana, uka backslide, ukabadilika ukaanza kuimba nyimbo za kidunia.
Yaani nilikuwa mtu wa kanisani sana. Sija si za kidunia vile as such, cause mimi napenda kuzungumza. Ushaona mtu ambaye anapenda kuongea na watu lakini ako na shyness fulani ndani yake. Sasa hizi keti aongee na watu kama hadhira vile, naona aibu. Sasa nika decide mbona nisitumie hii talent yangu ku reach out to people. So nikaifanya iwe kama inspiration. Naongea nao through my music, itafikia watu wengi na si mahali pamoja peke yake.
Kabisa.
Yeah.
Alafu wewe ni msomi, wewe ni mtu wa mass communication, yani maanisha unazungumza na watu wengi sana.
Kabisa.
Sio, umesomea mambo ya wanahabari, lakini mziki pia.
Nimo ndani.
Yeah.
Eh.
Bias yako ilikuwa gani katika kusoma kule Technical University of Mombasa, ukisoma mambo ya wanahabari?
No.
Ulikuwa unapenda nini sana?
Nilikuwa napenda radio. Yaani akili yangu yote nilikuwa nimeweka nataka kuwa mtangazaji wa radio. Maana ona pale kwa radio huwa na feel niko one on one na wale watu wasikilizaji wangu. Mwanzo tukipiga na simu tunaongea vizuri. Nilikuwa napenda sana na hawanioni. Lakini kukaa mbele ya kamera hivi TV, kwangu ilikuwa kazi.
Aha.
Sikujua nitakuwa msanii tena bado nitarudi mbele ya kamera, but ilikuwa tu ishakuwa.
Aha. Aha. Kama unavyoonekana mchanga hivi na Lakini kazi wa muziki ni mzuri kabisa, unafanya vizuri. Support ya familia je, umepata?
100 kwa 100. Kuanzia kwa mamangu, babangu, dada zangu, hao mwanzo ndo walini encourage mimi kufanya mziki. Shona. Sahii tayari kama anavyoongea, babangu alinipigia simu asubuhi akaniambia kama atakuwa anani watch.
Ndio afuatilie.
So support niko nao 100 100.
Hiyo ni support hiyo. Shout out basi.
Shout out to my daddy, mommy, sisters, my brother, I love you.
Aha.
I love you so much.
Nimegundua pia production ya muziki wako ni wa kifamilia sana. Talk about that.
Wa kifamilia. Napenda familia. Napenda vitu ambavyo vinatukia katika familia. Napenda kuvizungumzia though sijajua mengi kuhusu familia, lakini ile kuchimba chimba kwangu nikijua kidogo tu naitumia hiyo kuambia wenzangu pia. Yeah.
Hauhisi kwamba nyimbo zako ina mashairi deep sana? Hauhisi hivyo? Sababu nimefuatilia nasikia huu shairi ni kama ni wa kina sana. Jambo kama uliweki wazi sana katika nyimbo, lakini unaongea kuhusu mapenzi.
Na
Hauhisi hivyo?
siku zote mtu hufai kuweka kitu straightforward kwa mtu akaelewa. Wakati mwingine ni vizuri uimbe kitu mtu ajaribu kuchambua. Ushaona uchambuzi kama high school ulisoma vitabu, lazima ukichambue nje, maana nje maana ndani. Ndio pale hata ukiongea kitu chochote ambacho kitakuwa kumsima tusi kwa mtoto hataelewa, lakini mtu mzima atachambua. Ushaona? Lakini ukiweka vitu wazi ni makosa hata kwa jamii. Naam.
Unatazamia pengine utakuwa nyota sana hasa pwani ya Kenya kutokea kule kimziki. Wametoka wanadada wazuri kutoka eneo hilo kama mmojawapo Nyota Ndogo.
Naam. Kabisa mamangu.
Unatazamia pia wewe nyota, sababu Nyota pia aliposti nyimbo yako.
Aya, Nyota Ndogo bana, mamangu ananipenda, anani-inspire sana, yeye ndo kama musical idol wangu wa Mombasa. Yeah. Yes.
So mnasema naye sana,
Sana tu.
labda kwa sababu unamtazama unasema huyu ndio maridhia, ndio kielelezo, ndio mfano bora.
Kabisa. Mfano bora tena ni mtu ambaye ametoka katika Mijikenda na mimi pia ni Mijikenda. So, yani yeye ndo ni kama my role model. Yeah.
Pia itakuathiri sana, pengine utapata mume wa kizungu wewe.
Ah! Kwa mume ni chaguo la mtu. Hapo na hapo mtu hawezi kukuambia kwa sababu eti wewe yule ni idol wako pia yeye fuata mzungu. Hapana. Mapenzi yangu yatakaponipeleka ndipo nitakapokwenda.
Alafu story yake ikawa mzuka sana, Nyota ni wewe uko karibu sana. Alafu wasanii mnapenda kuzungumziwa sana, lakini wamesema upendi uzushi.
Wakitaka watazungumza, bora tu usinichafulie jina.
Aha.
Naam.
Lakini unajua ukubwa ni jaa, wanatupa tu taka.
Ah, kabisa. Na si uongo. Wanatupa taka zote na wewe pia lazima tu utazikubali, ujue tu vile ambavyo utadili nazo.
Najaribu na struggle kumsikiza mwelekezi vizuri. Popote mlipo kipindi napokea pia maswali kutoka kwa mashabiki ambao wanafuatilia. Mmoja ambaye anasema hapa, anasema vipi Shaban? Yuko fresh, mbona mtoto ni mzuri hivi? Mbona je ameoleka? Mimi naitwa Devi kutoka Kitengela. Maswali ya mashabiki.
Ah, haya. Msanii Ari Loveness hajaolewa,
Lakini una mchumba wewe?
ako na mchumba, kwa hivyo nafasi imefungwa.
Ah, mbona hajaposa ama bado hajasema kama tufanye mambo?
Naam? Kwani lazima?
Si lazima.
Ah!
Wasanii watangazi bwana, ndipo hujafunga ukurasa. Naelezwa kwamba na mdaku wangu ambaye anashughulika kwamba kuchimba na kudukua kuhusu wasanii ambao tunakaa nao.
No.
Wewe trainer wa mambo ya kuogelea ama wewe?
No. Naam, mimi ni trainer mambo ya kuogelea. Nilikuwa nikitrain Nyali Primary School, lakini jinsi shule nilipotaka kufanya filamu ikabidi niache ndo nije zangu Nairobi ya kusomea filamu chuo cha Kenya Film School pale Kasarani.
Ala.
Naam.
Sasa hivi pengine unahusika sana na mambo ya kuogelea?
Ah, kwa sasa nimekaa sana kabla kufanya mambo kama hayo, lakini bado nikirudi naweza fanya cause siwezi sahau maji. Maji ndo maisha, maji ni maisha.
Maji, eh? Unapenda kuogelea sana. How often in a week maybe?
Napenda sana maji. How often in a week maybe? In Nairobi, I don't, because I don't know anywhere. But in Coast, how often in a week? I think it's the whole week. Yeah.
Tufanye challenge na wewe, sio?
Tufanye challenge kabisa.
Ya kuogelea, sio? Deal.
Deal.
Hope yako katika muziki ni nini? Unajua Kila kitu ambacho mtu anafanya katika maisha yake anakuwa na hofu fulani. Wewe hofu yako ni gani?
Naam. Hofu yangu ni kwamba na ni hofu ya kila mtu, lakini siombi iwe hivyo. Ushakuta wasanii hasa wa kike wengi sana wakishaolewa inakuwa mwisho wa safari. Sasa mimi hofu yangu na ombi langu ni kwamba nipate mtu ambaye atanielewa kama this is my passion, anisupport na tuende, anishike mkono tuende naye, tuelewane yani.
Mwisho wa safari. Akusupport katika sanaa, asione kama umeimba na fulani, mkapiga picha sehemu fulani, mkaenda video shoot ya wiki moja Dubai, na shida sana.
Yeah. Hey, ikawa issue bana. Sasa hiyo ndo tatizo, hilo tu ndo tatizo kubwa hasa kwa sisi wasanii wa kike. Naam,
Wewe una hofu kwamba sana kuhusu mapenzi. Hebu advice mtu ambaye wanapendana lakini imefika wakati kuna uchungu sasa, sio wanataka kuachana. Njia bora ya kuachana, yani achana.
kuchokana sio?
Unaweza kuadvise mtu vipi?
Ah, naweza kuwa wazee.
Tumia mfano wako pia, unajua wewe pengine unajua una historia.
Historia nayo. Okay, watu ambao pengine wamechokana na wanataka kuachana. Mi kitu ambacho naweza ku advise watu kama hao, wajua mkipendana mlipendana, watu hawakujua, sio? Mlifatana huko. Kwa hivyo kaeni mzungumze, mwambie tu wazi, ni kweli, lakini hapa nilipofika nahisi kama nimefika mwisho, yani sijui kuna kuchokana pia dunia hii, kuna kuchokana na naona sitaweza mimi.
Acha tufike mwisho.
Nimeona mtu mwingine, acha tufunge hii chapter, msikize. Aikwambia bado sijui tujaribu tena, malizaneni kule. Atake jua vile utajikata. That's all I can advise, but mwambie kwanza ajue kama huyu amechoka, ataka kwenda. Naam.
Wewe una historia yako. Imewahi kufanyikia hivyo? Hivyo ndio ulifanya?
Sijaifanikiwa. Sijaifanya.
Napokea tu swali moja. Hii simu mbona ni kama ndatupa hii. Kuna mwingine anasema vipi Shabani ya Tor Ravin, malaika mrembo huyo sana, umsalimu na ongera kwa kazi.
Asante sana. Asante sana.
Hao ndio mashabiki wako. Wakupate vipi kwenye mtandao?
Mashabiki wangu. Kwenye mtandao utanipata Instagram Ari Loveness, utanipata Snapchat kama Ari Loveness 001, Facebook Ari Loveness. Pia nyimbo zangu unaweza zipata YouTube Ari Loveness channel yangu.
Kama tunafunga kama hivi, utaperform nyimbo gani?
Pigo la Moyo.
Pigo la Moyo.
Naam.
Kwani uliimba Pigo la Moyo?
Pigo la Moyo. Niliimba Pigo la Moyo inspired from a friend's shortcomings. Alikuwa anapata tabu sana, akawa ame give up. Sasa ile kumadvise, nika decide acha nimwimbie nione kama atafeel vipi. Kumwimbia ikawa kama kitulizo cha roho. So Pigo la Moyo ikaja vile tu, lakini ni kuhusu changu tu. Naam.
Nimekushika mpaka the next project imechelewa.
Ya, nimechelewa sana shule na internship zote, lakini mikakati nishaanza kuipanga.
Lakini kwa niaba ya wengi, kwa sababu umeburuza nyoyo za wengi. Umemiza kile na tumetangaza kwa mpenzi. Mrembo, naitwa DJ Pato kutoka Marigat, wanakusalimia, lakini wengi wamehisi vibaya vibaya hapa. So mnasoma zile zitakufurahisha wewe. Kuna mwingine anasema, huyu mdemu nampenda sana, anaitwa Jackson.
Nawapenda nyote pia wewe Jackson nakupenda.
Parting shot, alafu nikupe uwanja uperform nyimbo yako. Jumbo wako wa mwisho.
Well, kwa msanii yoyote anayeanza ama aliye kwenye industry tayari, ujumbe wangu mimi huwa ni mmoja. Siku zote usidharau yule shabiki yako mdogo ama hata mkubwa, kwa sababu haujui kesho utakuwa wapi na yeye atakuwa wapi. Kwa hivyo siku zote ukiwa na yaani ile love, adabu, Mungu, kila kitu kitafunguka njia zake tu.
Unasema vizuri sana. Wewe bwana ana bahati sana. Tupate Pigo ya Moyo. Katika nyimbo anasema mapigo ya moyo. Hebu tupate, alafu Ari Loveness afanye mambo yake. Au sio? Press play. Do your thing. Stage ni hapa.
Mgaga na upwa hali wali mkavu,
Hilo natumai walifahamu, kando na washikadau, hata na wahenga nao hawakusahau. Kwa hivyo sidharau uwasia wangu, sahau yalopita, ugange yajayo. Walisema rafiki mfae kwa dhiki na raha. Leo nanifaa, kesho nami nakufaa. Ya. Tatizo wewe unakataa, uasi wa manufaa, hivi ni nani atakufaa? Tatizo wewe unakataa, uasi wa manufaa, hivi ni nani atakufaa? Ay, ay, ay. Tautesa huo moyo wako juu ya mawazo, tatatiza hata mapigo. Hey, yeah. Huenda hata damu yako ikapoteza mkondo, ukabaki tu na mapigo, mapigo ya moyo. Hivi mbona we mshindani, hutaki kuambiwa kwa nini? Wajaza mambo mengi kichwani, rafiki we. Hivi mbona we mshindani, hutaki kuambiwa kwa nini? Wajaza mambo mengi kichwani, rafiki we. Take your time, hebu fikiria yale yaliyopita, hebu potezea. Usipochunga utakuja kuumia, utajifia, utakonda. Punguza mawazo yale yanakukera, basi yape likizo. Rafiki we, ninakujali we, shika wasia wangu we, la sivyo tautesa huo moyo wako juu ya mawazo, tatatiza hata mapigo. Yeah, yeah. Huenda hata damu yako ikapoteza mkondo, ukabaki tu na mapigo, mapigo ya moyo. Tautesa huo moyo wako juu ya mawazo, tatatiza hata mapigo. Yeah, yeah. Huenda hata damu yako ikapoteza mkondo, ukabaki tu na mapigo, mapigo ya moyo. Pigo la moyo, pigo la moyo.
Ah, miguu yatetemeka kanini?
Kwa hivyo sidharau uwasia wangu, sahau yalopita, ugange yajayo. Walisema rafiki mfae kwa dhiki na raha. Leo nanifaa, kesho nami nakufaa. Ya. Tatizo wewe unakataa, uasi wa manufaa, hivi ni nani atakufaa? Tatizo wewe unakataa, uasi wa manufaa, hivi ni nani atakufaa? Ay, ay, ay. Tautesa huo moyo wako juu ya mawazo, tatatiza hata na mapigo. Yeah, yeah. Huenda hata damu yako ikapoteza mkondo, ukabaki tu na mapigo, mapigo ya moyo. Hivi mbona we mshindani, hutaki kuambiwa kwa nini? Wajaza mambo mengi kichwani, rafiki we. Hivi mbona we mshindani, hutaki kuambiwa kwa nini? Wajaza mambo mengi kichwani, rafiki we. Take your time, hebu fikiria yale yaliyopita, hebu potezea. Usipochunga utakuja kuumia, utajifia,